Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya habari ambazo tumekutana nazo huko mtandaoni bwana, hii inamhusu MBOSSO. Hapa bwana tunamzungumzia MBOSSO Khan. Bwana MBOSSO bwana, kuna mazito yameibuka hivi karibuni, na situation ambayo imemkuta MBOSSO bwana ni hili suala la nyimbo ambayo ameperform on stage, na hii nyimbo ambayo ameperform MBOSSO on stage imehusishwa moja kwa moja na lile bifu ambalo lilikuwepo kati yake yeye MBOSSO na DIAMOND Platnumz. Kama mnavyofahamu kwamba kulikuwa kuna mzozo tena sio mzozo wa kitoto, kulikuwa na mzozo mzito kidogo kwa namna moja au nyingine kati ya MBOSSO na DIAMOND Platnumz, na sababu ya mzozo ule ilikuwa ni kwamba MBOSSO alikuwa amemind kitendo cha Baba Levo kutaka kumdogosha au kumdiscredit kwa kizungu wanasema, yani kwamba nyimbo ambayo MBOSSO ameitoa inayokwenda kwa jina la Power ni moja kati ya very successful songs ambazo zinapatikana katika project ya kwanza kabisa ya MBOSSO mara tu baada ya kutoka WCB, project ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba MBOSSO bwana ana hii EP yake inaitwa Room Number 3, na hii EP bwana imefanya vizuri sana, yani imeonyesha jinsi gani ambavyo MBOSSO bado yuko na potential kwamba MBOSSO anaweza kusustain japokuwa ametoka katika record label hiyo ya Wasafi. Umeona bwana kupitia EP hiyo hiyo ya Room Number 3. Tumeona jinsi gani ambavyo Watanzania wamempokea MBOSSO baada ya kutoka Wasafi. Lakini kwa mujibu wa kitu ambacho tumekiona kutoka kwa Baba Levo, Baba Levo alikuwa anasema kwamba nyimbo ile ya MBOSSO iliandikwa na DIAMOND Platnumz, jambo ambalo MBOSSO hakutaka kulijibu awali, lakini baada ya kuona kama vile mambo yamezidi, moja kwa moja ikapelekea MBOSSO ajibu tu, na alichokijibu ndo kile tulichokiona. Akahisi kwamba labda Baba Levo anatumwa na DIAMOND, kitu ambacho kikamkera DIAMOND kwamba imekuwaje tena kijana ameniingiza mimi kwenye ujinga wa Baba Levo. DIAMOND akaandika peji nyingi tu kuzungumzia na hiyo issue na akatoboa siri nyingi sana kumuhusu MBOSSO. Sasa katika siri ambazo DIAMOND alizitoboa, mojawapo ni kuhusiana na issue ya kwamba MBOSSO kumbe ameandikiwa na DIAMOND nyimbo nyingi tu, ikiwemo nyimbo nyingine ambayo imefanya vizuri inaitwa Selemani, jambo ambalo hata Baba Levo pia alishasema hata wimbo wa Moyo ni wimbo ambao DIAMOND aliandika asilimia 75. Umeona, yani asilimia 75 ya ule wimbo wa Moyo wa MBOSSO ni DIAMOND ndo ameandika. Sasa DIAMOND naye pia akaja akataja nyimbo nyingine nyingi sana za MBOSSO ikiwemo Selemani kwamba ameziandika na wala hajawahi kusema. Na yeye pia DIAMOND akatoa pia reason nyingine kwamba kuna madeni mengi tu amemsamehe MBOSSO za zaidi ya mabilioni ya hela. Kwanza kabisa akatoka bure, lakini pia kuna takriban milioni 300 hivi na 20 MBOSSO alimkopa DIAMOND, DIAMOND amemsamehe. Umeona? Sasa iweje aje tena kumuonea wivu kisa Power, mtume Baba Levo aende akaishushe Power au ajisifie yeye ndo ameandika na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni situation ambayo DIAMOND ilimkwaza na tukawa tumeshaelewa kwamba tayari kuna dosari katika mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya MBOSSO na DIAMOND. Ule ukaribu utakuwa umeharibika kabisa kutokana na hii situation baada ya MBOSSO kumuhusisha DIAMOND kwenye maneno ya Baba Levo. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen baada ya hapo ni kwamba MBOSSO naye pia hakunyamaza kimya, alikuja naye pia akazungumza jambo, na jambo ambalo alilozungumza MBOSSO ni kwamba hii issue ya huyu Baba Levo aliyoianzisha ni kwamba MBOSSO akaja tena akatilia mkazo kwamba yeye hatotaja nyimbo ambazo ameweka mchango mkubwa sana kwenye swala zima la uandishi pale Wasafi, japokuwa DIAMOND yeye ametaja nyimbo zote ambazo MBOSSO yeye ameandikiwa na DIAMOND. Lakini yeye MBOSSO akaja akasema kwamba yeye nyimbo ambazo ameandika yeye pale kumwandikia DIAMOND yeye hatozitaja, na akasema kwamba ipo siku atakuja kuelewa kitu ambacho MBOSSO alikuwa anakizungumza ni DIAMOND, ipo siku atakuja kuelewa kitu ambacho MBOSSO amekizungumza, na MBOSSO alikuwa hana maana yoyote ile mbaya kwa DIAMOND Platnumz. Sasa basi, hii nyimbo ambayo MBOSSO amekuja kuiimba katika show ambayo ameifanya hivi karibuni ni nyimbo ya DIAMOND. Yaani MBOSSO jukwaani hivi karibuni ameimba wimbo wa DIAMOND Platnumz, na huu wimbo ambao ameuimba ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Sikomi. Moja kati ya track ambazo ni pure Bongo Flava ambazo DIAMOND alishawahi kuzitoaga huko zamani, na hii track bwana, nadhani kila mtu atakuwa anaifahamu, inaitwa Sikomi, na huu wimbo ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana, yani ulihiti haswa, na hata ukienda YouTube kule utaona una namba nyingi, yani una zaidi ya milioni 70 views. Umeona bwana, na Huu wimbo MBOSSO kuuimba sasa jukwaani, watu wametafsiri tofauti tofauti. Tafsiri zimekuja tofauti tofauti kwa sababu watu wameanza kuhusisha na lile tukio la ugomvi wa MBOSSO na DIAMOND. Sasa basi iko hivi, kitendo cha MBOSSO kuimba huu wimbo wa DIAMOND, watu wameanza kuhisi kwamba MBOSSO ni kama vile ametoa majibu kwamba japokuwa alisema kwamba yeye hatotaja nyimbo ambazo amemwandikia DIAMOND, lakini kitendo cha MBOSSO kuimba wimbo huu moja kwa moja ni kama vile ameanza kutoa jibu kwamba huu wimbo wa Sikomi MBOSSO ndo ameandika. Yaani huu wimbo wa Sikomi yeye MBOSSO ndo ameandika, na ndo maana ameimba ile lyrics taratibu kabisa, very relaxed on stage. Kwa hiyo kitendo cha MBOSSO kuimba wimbo huu wa DIAMOND on stage na bendi pale live, wadau huko katika comment section baada ya hiyo video kwenda mtandaoni, watu wamesema kwamba bwana, hii nyimbo basi ni MBOSSO ndo amemwandikia DIAMOND. Kwa hiyo sasa hivi story ambayo ina trend huko mtandaoni ni kwamba MBOSSO kuimba wimbo wa DIAMOND Sikomi ni kama vile ametoa majibu kwamba wimbo huu ameuandika yeye, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana mitandaoni na comment ambazo zimejitokeza.
Kumbe mapenzi hayataki haraka, ni kama tango mwenzenu kauza na kujitia eti nataka fukuza paka.
Umeona bwana eh? So huyo ni MBOSSO bwana, alikuwa anaimba wimbo wa Sikomi wa DIAMOND, na kwenye comment section bwana, wadau wamekuja hapa wameandika kwamba bwana, nyimbo hii ni ya MBOSSO, kumbe alimpaga DIAMOND. Kuna mtu amecomment hivyo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, tushajua hii nyimbo imeandikwa na nani sasa. Umeona eh? Kwa hiyo watu hapa wameshaamini kwamba MBOSSO ndiye aliandika wimbo wa Sikomi, ila katika lile bifu na DIAMOND, DIAMOND ametaja nyimbo nyingi sana za MBOSSO ambazo ameandika, ila MBOSSO naye pia amejibu low key kwamba ngoma hii ya Sikomi yeye ndo kaandika. Haya, page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, walimwengu sasa wameshaanza kukusanya doti, wanahisi kwamba hii ngoma aliyoimba ni MBOSSO, hii ngoma aliyoimba MBOSSO ya Sikomi yeye ndo alimwandikia DIAMOND. Mambo hayo. Haya, comment nyingine hizi hapa, kuna mtu amesema kwamba bwana, hamna kitu, hana muda, tulia tu, tupo hapa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, yalikupata ukakumbuka Sikomi eh. Kuna mtu amesema kwamba bwana, MBOSSO WCB hatutaki tena kiki tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hatutaki ubinafsi kabisa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, huu wimbo nilikuwa na MBOSSO studio, Mondi akaja akauomba, kama unabisha muulize Baba Levo na clip mimi ninazo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So bwana, huu umekuwa ni mzozo mzito kweli kweli. Issue ya vuta ni kuvute kati ya MBOSSO na DIAMOND bado ipo. Ila sasa hivi bwana imekuwa ni kama kavita fulani hivi kachini chini. Na uvi bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.